Bila kujali itikadi zetu za kisiasa, bila kujali imani za dini zetu, bila kujali koo zetu, bila kujali vizingiti vya umri na kila kitu, tuhakikishe tunashikamana.
Viongozi wa dini tafadhali, popote walipo viongozi wa dini kwa heshima na taadhima.
Akasimama Mlaya, akasimama mzee wa kudensi kule Kange Rugola. Temu hii patachembeka. Pelekeni hii mashine, wangapi watampa kura Esther? Na sisi wana CCM, CCM oye! Hatuna tatizo, wananchi hawana tatizo na chama chetu. Mmemwona Kembaki leo amesimama kumwombea kura dadangu Esther. Hivyo ndio tunavyoishi. Makundi yameisha. Sasa tuna mgombea mmoja tu wa Chama cha Mapinduzi aliyepitishwa na halmashauri kuu na kamati kuu. Wewe ulikuwa unamtaka Kembaki, wewe ulikuwa unamtaka Esther. Sasa hivi tunanadi chama chetu. Tuvunje majungu, tuvunje makundi. CCM oye! Ngoja niwape mfano mmoja. Unajua sisi kule kwetu Usukumani, kule Usukumani huwa ukiwa na baba mkwe lazima ukae naye mbali, umuogope, au sio? Sasa baba mkwe alikuwa anaenda safari na mkulima, lakini safari ni ya mbali, wakabeba vyakula. Mzee ndo akawa, mtoto akabeba chakula, mzee yuko nyuma. Walipofika mbele wakaambiwa kule mbele kuna simba, muwe na tahadhari. Sasa walipokuwa wanatembea, mwingine ameshika chakula, mzee yuko nyuma, ila anaogopa kumwambia mkwe wake kwamba nasikia njaa. Mkwe naye anaogopa kumwambia baba tule. Kwa hiyo wakatembea mpaka mchana, mpaka saa 10 hawajala. Sasa mzee akaona atumie akili, wakakuta mti, akamwambia mkulima wangu, hebu panda, tulipoambiwa kuna simba naona ni pale mbele. Sasa wewe bado kijana, hebu panda kule juu niangalizie simba, kama wapo tugeuze. Yule kijana akapanda kule juu. Mzee alipoona ameweza kupanda, akafungua kwenye mfuko, akaanza kula nyama. Mkulima naye akapiga chapo, akaona mzee anakula, akaogopa, nikimwambia mzee mbona umeanza kula nitakosea. Akaenda mpaka mwisho, akicheki hivi mzee anakula. Alipofika kule mwisho naye akakausha, haongei, amekaa kimya. Baba mkwe akamuuliza, mkulima, vipi huko juu, unaonaje njia iko sawa? Kijana akamwambia, mzee, kila kitu shwari, tatizo liko hapa chini. CCM oye! Sasa na sisi Tarime tatizo tunalo sisi wana CCM. Mgombea huyu tumtafutieni kula. Tumemsikia Kembaki na sisi tumekuja hapa kueleza, tupigeni kura nyingi sana kwa Esther Matiko. Tunaye rais wetu Mama Samia. Najua na watu wanamsindikiza sindikiza, na ili muamini haya majamani waongo, si atakuja hapa kufanya mikutano. Siku zote hawa wanatuchapaga wanasema CCM inanunua ma VX, kuwapa mawaziri kutumia magari ya milioni 500. Tutumie gari ambazo hazina bei kubwa. Bado sawa. Tutumie gari ndogo. Mheshimiwa Samia juzi alipowapa walipochaguliwa na NEC kwenda kugombea akawapelekea ma VX.
Ndugu zangu, muda sio rafiki, lakini kwa sababu nitakuwa na nyie kwa siku 44 zilizobaki, tukiwa na mikutano ya hadhara mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, nyumba kwa nyumba.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawahi kuruhusu ulimi wangu, sijawahi kuruhusu nafsi yangu, sijawahi kujiruhusu mimi mwenyewe kutokuwa sauti ya Wanamara, sauti ya Wanatarime, sauti ya Wanatarime mjini. Siku zote nilisimama nikasema lazima nitetee wananchi wangu wa mkoa wa Mara, wa Tarime mjini na wa wilaya ya Tarime.
Mdogo wangu Esther Matiko, njoo hapa. Huyu ni mdogo wangu huyu. Wana Tarime safi, penda sana. Ninajua kabisa wengi mlifanya kazi kubwa na tumeshirikiana sana kutafuta maendeleo ya Tarime. Sisi tunachotaka ni mbunge wa Tarime atakayeanza pale nilipoishia ili kusogeza maendeleo ya Tarime mbele. Na najua siku moja, nilikuwa najua siku moja ningeweza kuachia, na huu ndio wakati wa Bwana umefika, niachie. Naomba tumuunge mkono mdogo wangu Esther Matiko ili awe mbunge. Kama kweli unaipenda Tarime na unanipenda pia, mimi najua Tarime ni muhimu na Chama cha Mapinduzi ni muhimu. Tukigawanyika tukawa makundi mawili, hatutaweza kufanya kazi na Tarime haitaweza kusonga mbele. Ninatamani sana kuona stendi kule Kimangi inajengwa na inakamilika. Natamani kuona barabara zikijengwa za lami ili kuondoa vumbi katika mji wetu wa Tarime. Ninatamani kuona hii uwanja ambao uko hapo unajengwa na kuwa wa kisasa. Natamani kuona wamama wanaofanya biashara kule Remu na sehemu zingine wanafanya biashara bila bughudha ili tuweze kuijenga Tarime yetu. Muda katibu. Kwa asanteni sana ndugu zangu, tumuunge mkono. Na mimi niko hapa nasema tarehe 29 mwezi wa 10 nitakuwa wa kwanza kwenda kupiga kura tukichagua Chama cha Mapinduzi.
Mwaka 2020 tulisimama katika viwanja hivi, mimi na Mheshimiwa Kembaki, nikawaomba kwamba mimi upande wa kule juu Tarime vijijini tulikuwa tumeshamaliza shughuli, lakini nikasema nikiwa natoka Ikangaliani ninapita Tarime mjini hapa, tunaenda Dodoma kukiamsha, na ndio maana hapa Tarime mjini tumekuwa na sauti moja na tumepata maendeleo. Uongo kweli? Maendeleo yaliyokuja tulipata ushirikiano mkubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na Mama Samia amekuwa kinara kutusaidia na kupokea hoja zetu.
Mtoto wenu, msubati wenu Joyce Leba Mango, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ninayewakilisha wanawake ndani ya UW, ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Jamani, kwanza kabisa sisi watoto wa kike wa mkoa wa Mara, hasa wilaya ya Tarime, tunayo sababu ya kumshukuru na kumpongeza rais wetu.
Nimesimama mbele yenu wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, ndugu zangu, kwa unyenyekevu mkubwa sana, nikiwaomba kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiwaomba kura za mgombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini, dada yetu Esther Matiko.
Njano na kijani kama ilivyokuwa msimu uliopita. CCM oye! Vijana, tupo kwa ajili ya Dada yetu najua ni ndugu yetu ambaye ameisha hudumu kipindi hichi cha muda mrefu sana. Tuna imani naye kubwa sana. Tulikuwa naye kwenye kinyang'anyiro. Yeye Mungu amemweka mbele. Sisi lazima tumpe sapoti kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi. Chama kwanza, mtu baadaye. Musa, mimi ni mdogo sana kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini cha kumwambia dada yangu, unapokuwa kule uliko kule tunakokutuma sisi kama wana Tarime mjini, ujue kwamba sisi hatuamki na hela mfukoni ya kunywa chai. Tunaamka kwenda kutafuta hela hiyo ili tuweze kupata chai, tuweze kuingiza kinywani. CCM oye!
Ya pili, huyu mwenyekiti huyu ameshashinda kwa jina la Yesu Kristo. Na mwenyekiti, mimi nikwambie leo, nikwambie mwenyekiti kwamba tumeanza kazi ya chama. Nilikuwa bado napima pima hali ya hewa na Tarime hii, na mimi ni kama nimezaliwa Tarime, mimi kama Mkuria hapa hapa, hata walio hapa wananchi napendana nao sana, na hakuna mwananchi ambaye nimewahi kumkosea. Mimi naomba jamani, mtupe kura kwa Mama Samia, mtupe kura kwa Esther Matiko. Hata kama ulikuwa na tofauti, acha tupige chama.
Nimekuja hapa kuomba kura za Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge mteule aliyoteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Nimekuja hapa kuomba kura kwa waheshimiwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi walioteuliwa. Waheshimiwa wananchi wa Tarime, hamna mashaka kabisa na Esther Matiko, najua kura zitatosha, na hamna mashaka na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya katika nchi yetu.
Kwa hiyo wageni waliokuja, tusubiri kupata nondo. Mara nyingi watu tunafungua kwenye YouTube kusikiliza hoja za Msukuma. Leo tunamuona live hapa atasema cheche.
Basi basi basi.
Kuna kisa kimoja ambacho Msukuma alikisimamia cha watendaji darasa la 7 kuondolewa kwenye kazi, lakini ndugu yetu yeye akasimama kweli kweli, na kile kilikupa heshima kubwa sana ndugu yangu Msukuma mpaka leo.
Tiki za ndio, tiki tatu. Tunapiga tiki za ndio kwa waheshimiwa madiwani kata zote wa Chama cha Mapinduzi. Tunapiga tiki za ndio kwa waheshimiwa wabunge majimbo yote mawili, Tarime vijijini na Tarime vijijini, na tunapiga tiki ya ndio kwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Samia oye!
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, majina yangu naitwa Doris Maximilian Chacha. Kwa neema ya Mungu ndiye mgombea wa udiwani wa kata ya Nyandoto kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Katibu wa wilaya
Tukuhakikishie kwamba jimbo letu la Tarime mjini liko salama, liko mikono salama. CCM oye!
Nkende ni mgombea udiwani kata ya Nkende. Ndugu wageni rasmi, waheshimiwa, hii ndiyo Nkende, hii ndiyo sura ya Tarime mji. Kwa hiyo jamani, sisi Tarime kura zote tutapiga mapiga mangapi? Mapiga mangapi? Tutapiga kwa diwani, tutapiga kwa mbunge, tutapiga kwa rais. Tarime tunaomba tuongoze kwa majimbo yote.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wapiga kura shikamoo. Hamjambo wapiga kura. Mheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, mimi kwa majina naitwa Raymond Nelson Mwema alimaarufu Raymond Balenzo, ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata hii ya Sabasaba, na leo hii ni siku kubwa, ni siku ambayo tunazindua kampeni kwenye jimbo letu la Tarime mjini, lakini pia sisi watu wa kata ya Sabasaba tumepitia hapo hapo na sisi tumezindua kampeni zetu. CCM oye! Mheshimiwa viongozi,